Shukran za dhati kwa kuendelea kukaa nasi. Karibu mtazamaji kwenye kipindi Safu ya Biashara. Kumbuka hiki ni kipindi ambacho hukujia moja kwa moja kuanzia siku ya Jumatatu na siku ya Jumatano. Natumai kwamba siku yako inakuendea vizuri na unaendelea kuzitafuta, hujatoka kutafuta, na tutakuwa tunaangazia mada yetu ambayo ni njia thabiti za usimamizi na uongozi wa biashara za kisasa. Tunafahamu kwamba ukilinganisha na hapo awali, mtazamaji, utaelewa kwamba vile ambavyo biashara za sasa zinaendeshwa, kuna utofauti ambao unaweza kupatikana na biashara za kale. Na nikueleze kwamba ukitaka kuzungumza nasi au ukitaka kutangamana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Faraja TV Kenya Facebook, Faraja TV Media upande wa YouTube, na kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0703 339959. Ukiwa na chochote pengine cha kuchangia mada yetu ya leo, unaweza kuzungumza nasi kupitia mitandao ama kupitia njia ambazo nimeweza kukueleza. Leo nimetunukiwa kuwa na mgeni, lakini kwa wale ambao wamekuwa wakitazama kipindi hiki mtaweza kufahamu kwamba si mara yake ya kwanza kutembea katika studio zetu. Atakuwa anatusaidia kukufafanua na kueleza kwa undani mada yetu ya leo. Mimi nitakuwa wako Moses Kagembe, na tukianza kipindi tumkaribishe, ama mtazamaji utanisaidia kumkaribisha mgeni wetu kwenye kipindi. Karibu.
Asante sana Bwana Moses.
Naam, kwa yule ambaye ni wakati wake wa kwanza kutazama kipindi hiki au kutangamana nawe, ningependa ukaweze kujitambulisha.
Asante kwanza Bwana Moses kwa fursa nyingine kutembelea studio zetu za Faraja TV katika hili jimbo letu la Nakuru.
Naam. Naam. Naam.
Nashukuru zaidi. So kwa majina nafahamika kama Mr. Ndegwa Henry.
Naam.
Ni mwalimu katika pale chuo kikuu cha Presbyterian University Nakuru.
Mhm.
Na mimi ni mwalimu pale katika idara ya biashara.
Mhm.
Na niko nimefika hapa siku ya leo na ili ya kwamba tukaweze kujadiliana katika hii mada yetu ya usimamizi na uongozi wa biashara za kisasa.
Naam.
Najua mtazamaji wetu akiwa mahali pale hivi, kaa pale na sisi na ili ya kwamba uweze kujua ama uweze kufahamu jinsi ya uongozi thabiti na wa biashara ya kisasa.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Na natumai ya kwamba baada ya hiki kipindi utakuwa na jambo moja ambalo utaweza kujivunia ama yenye utakuwa umeweza kulijua kuhusiana na mada ya siku yetu ya leo.
Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Shukrani.
Naam, asante kwa hilo Bwana Ndegwa, na natumai kwamba kibarua ambacho kiko ambacho ni kigumu katika biashara za sasa kinahusiana na usimamizi na uongozi wa biashara.
Mhm. Mm. Mhm.
Na mtazamaji, nafahamu kwa wengi ambao wanamiliki biashara na kuziendesha wana dhiki ambayo inatokana na uongozi na usimamizi wa biashara.
Mhm.
Na leo tutakuwa tunatafuta faraja katika hiyo dhiki.
Mhm.
Na kuna msemo ambao Bwana Ndegwa huenda baada ya dhiki ni faraja.
Mm.
Kwa hivyo kwa wale ambao wamekuwa na dhiki ya usimamizi na uongozi, baada ya kipindi hiki natumai kwamba utakuwa umewapatia faraja ambayo itaweza kuwasaidia katika uongozi na usimamizi wa biashara.
Mm.
Lakini ningependa tukaweza kuelewa kwa yule mtazamaji ambaye anatazama kipindi hiki, biashara za kisasa, ama wakati tunazungumzia biashara za kisasa, ni nini ambacho tunazungumzia Bwana Ndegwa?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ama ni tofauti ipi, ama ni kipi ambacho kinapatikana katika biashara kinatufanya tukaweza kusema tuko katika majira ya biashara za kisasa, modern business?
Mhm. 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 Yes. So asante mara ya pili kwa sababu ya hilo.
Naam. Mhm.
So wakati tunazungumzia kuhusu biashara za kisasa, na ni kumaanisha kwamba tunaposema biashara za kisasa ni kumaanisha kuko na biashara za kitambo ama jinsi biashara zilikuwa zinafanyika hapo awali ukilinganisha na hivi sasa.
Naam. Za. Naam. Mhm.
So ile jambo lenye liko ni ya kwamba biashara ya kisasa kulingana na vyenye dunia majira yanaendelea yakibadilika katika ulimwengu wa biashara, pia kuna ile hali ya kubadilika, na hii hali ya kubadilika tunasema ni hali ya kubadilika katika services zetu zenye zinapatikana katika biashara, kubadilika katika zile product ama zile bidhaa zenye mfanyibiashara na anazitumia katika hali ya biashara zake, na unakuta imeenda kiwango kingine ya kwamba unakuta ya kwamba zile biashara zimeteka kitu tunaita a new trajectory ama imechukua mkondo mpya, ile ya kwamba kitambo ulikuwa unapata biashara mingi, pengine kabla watu wajue hiyo biashara iko ama ile biashara iko mahali fulani, ilikuwa
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Bidhaa. Inachukua muda mrefu.
inachukua muda mrefu sana. Lakini kulingana na ile teknolojia yenye iko katika ulimwengu, imekuja imetranslate mpaka katika biashara za kisasa.
Ni kweli.
Unakuta ya kwamba hizi simu ambazo tuko nazo
Naam.
kwa mitandao, kuna watu wako mpaka na hizi computers. So unakuta ya kwamba unapata a lot of information ama unapata ujumbe mingi sana kuhusiana na biashara, hata kama iko mahali popote katika dunia ama katika ile nchi yenye yule mtu wako, unafahamu ya kwamba nikienda mahali fulani nitapata kitu fulani. Ni kwa sababu hii teknolojia yenye iko imeweza ikatupatia a platform ama imeweza ikatupatia sijui tutasema aje platform, imetupatia ile nafasi ya kuweza kuelewa ya kwamba hii kitu naweza nikaipata mahali fulani, na imepatiana kwa kipana kuhusu zile tunasemaga the specification ya hizo product.
Pengine nafasi ile. Naam.
So ukilinganisha biashara hii yenye tunasema ni ya kisasa na biashara za kale, unakuta kuna tumeenda katika level ingine ama tumeenda katika kiwango kingine cha zile biashara. Na unapata ya kwamba mwekezaji yoyote yule anayefikiria kuwekeza katika biashara atapata jumbe mingi zaidi. Ataweza hata kufikia mpaka wale customers wake wakiwa pahali popote katika dunia.
Kwa hivyo Bwana Ndegwa, unamaanisha kwamba ujio wa teknolojia ndio ambao umeweza kufanya biashara ambazo zinaendeshwa kwa sasa katika nchi hii yetu ya Kenya zikawa ni modern businesses.
Naam, naam.
Namna mtazamaji, natumai kwamba ikiwa biashara yako huwa unategemea pengine ujumbe kutoka kwa mitandao ya kijamii ama huwa unategemea teknolojia kuendesha biashara yako, basi wewe ni mtu mmoja ambaye ama wewe ni kati ya wale ambao tunaweza kusema wanaendesha biashara za kisasa. Na tumeweza kuelewa kwamba ukilinganisha hapo awali na sasa, hapo awali tumeona kwamba ulikuwa unachukua muda mrefu kujua biashara ama kujua pengine kitu fulani kinapatikana, lakini kufikia sasa kupitia teknolojia utaanza biashara yako sasa, na baada ya masaa fulani unapata kwamba biashara yako imeweza kujulikana ama kuenea kwa kiwango ambacho ni kikubwa. Na mtazamaji, tukirudi tu kwenye mada yetu na Bwana Ndegwa, tunazungumzia usimamizi na uongozi wa biashara za kisasa, lakini tungependa kuelewa kuna umuhimu gani wa uongozi ama wa kuweka ama kutumia njia ambazo ni thabiti katika uongozi na usimamizi wa biashara. Pengine tungependa kujua kuna umuhimu upi ambao utapatikana hapo.
Huwa tunasema kwa biashara yote ile ambayo inaweza ikanawiri, uongozi bora ni kitu cha muhimu zaidi.
Naam.
Ile kupata uko na ile tunasemaga uko na ule ufahamu, unafahamu kuhusu ile biashara. Tunasemaga ufahamu wa biashara na uongozi bora, hayo mambo mawili huwa yanaandamana na yatatuelezea ile level yenye hiyo ile kazi yako ama ile biashara yenye yule mwekezaji ameweza kuiweka itaweza kufikia.
Naam. Naam.
Na jinsi nimesema uongozi bora unaandamana na unategemea kwenye biashara yako itafikia, ni ya kwamba usipokuwa na ufahamu bora katika biashara yoyote ile, utakuta at the end of the day ile biashara imeenda kidogo kidogo imeanza kufifia.
Aha. Aha.
Lakini ukikuwa na ule ufahamu bora na ujue zile strategies zenye utaweza kuziweka pale, zile mbinu utaweza kuziweka pale hivi, Unapataga hata ile biashara utaweza ku catch up nayo vizuri sana.
Naam.
Na at the end of the day unakuta ile biashara umeweza kuipeleka kiwango kingine na umeweza pia kuongea na wawekezaji wengine. Ni kwa sababu tunasemaga uongozi usijiwekee peke yako. Unaenda unachukua yule mwingine, yule mwekezaji mwenye anaendesha biashara kama ile, unataka kujua yeye anajua nini kuhusu biashara, yeye amekuwa katika ule ulingo wa biashara, ni mambo yepi yale anayafahamu ambayo wewe huyafahamu. Na ile ya kwamba wakati mna ile hali ya kubadilishana mawazo, pia kuna ile kitu kidogo unaweza pata kutoka kwa yule mwekezaji. Na ile kitu kidogo yenye utapata kwa yule mwekezaji pia na yeye itakusaidia katika kuweza kuendelesha ile biashara. Lakini ukisema ujiwekee wewe tu ni wewe mwenyewe, kuna mambo mengi ambayo utapata hujaweza kuyatimiza.
Naam. Aha. Kwa hivyo Bwana Ndegwa, unamaanisha kwamba kuna umuhimu ambao unapatikana katika uongozi na usimamizi wa biashara, hasa ni kusaidia katika kutokuanguka katika biashara.
Yes.
Lakini kuna kitu kingine ambacho umeweza kuzungumzia, na hilo ni swali ambalo nilikuwa nimeliandaa kando, lakini kwa sababu umeweza kuguzia, nimeona itakuwa ni vizuri kaweza kuendelea nalo. Umezungumzia kuhusiana na mwanabiashara akimtembelea mwanabiashara mwingine ili akaweze kujua baadhi ya mambo ambayo anaweza kupata kutoka kwake akasaidika kuendesha biashara yake.
Naam.
Lakini mtazamaji wangu, kando tu na kumtembelea na pengine kupata nafasi ya kuletewa mgeni katika televisheni ya Mfundishe, unafikiri pengine ni njia zipi zingine ambazo mwanabiashara ama mtazamaji wetu ambaye ananuia kuanza biashara anaweza kujiweka ama anaweza kupata yale mafunzo ya usimamizi na uongozi bora wa biashara? Pengine ni njia kama zipi kando tu na kumtembelea yule na kupata kuna vitabu, kuna idara ambazo mwanabiashara anaweza kutembelea, pengine mambo tu kama hayo, Bwana Ndegwa.
So kunayo mambo ambayo ni mengi sana ambayo yanaweza msaidia yule mwanabiashara katika kuwekeza biashara iliyo bora zaidi. Jambo la kwamba ni ya kwamba apart from kutembelea wawekezaji wengine wenye wanafanya zile biashara, ni vyema pia apate pia kufahamu ya kwamba ile biashara yenye ameenda kuingia kuna watu wengine walikuwa pale mbele. Na ile jambo ya muhimu ni ya kwamba katika ile biashara kuna vitu mingi sana unaweza ukafahamu kuihusu. Kuna zile tunaitaga zile tunazitaga magazine. Magazine za biashara.
Tunaweza sema gazeti.
Gazeti, tunaweza ziita gazeti. Ukienda sehemu ya nyuma kabisa, pale unakuta kuna maelekezo mengi sana huwa ambayo yanaelezea kuhusu biashara. So unapata hiyo ni njia moja ambayo unaweza pata ile information ya kwamba unaweza ekeza kwa ile biashara.
Niulize Bwana Ndegwa kabla hujaendelea, tuna gazeti ambayo inafahamika kama Business Daily.
Yes.
Unafikiri watunzi wa gazeti hilo walikuwa pengine na malengo ya kuweza kufunza wananchi ama wanabiashara katika pengine masuala ambayo yanaandamana na biashara?
Actually lengo lao kuu lilikuwa ni kufikia yule mwanabiashara. Actually watuuzi wa ile gazeti hata wenye wanazituuza pale hivi. Njia mada tu ilikuwa tu ni moja, kufikia yule mtu, yule mwanabiashara ako pale hivi, na ili akaweza kupata ufahamu zaidi. Ni kwa sababu watu wengi, kuna watu wengi hata wawekezaji wengi wa biashara, ukimuuliza mara yake ya mwisho kupata ile gazeti ama kuenda katika yale gazeti na kuangalia vile biashara zinaendelea kwa ile tunaitaka the stock market.
Aha.
So unakuta wengi hawezi wakaelezea. Ni kwa sababu hana ule muda wa kwenda kuangalia lile gazeti na kupata kufahamu.
Aha.
Ni kwa sababu katika ile stock market unaweza jua kitu fulani imeenda hivi. Pesa yetu ubadilishanaji wa fedha katika nchi yetu uko hivi.
Naam.
Tukienda kuangalia maybe pesa yetu, pesa yetu ile weight yenye imebeba tukilinganisha na dola ya Marekani, tunaweza fahamu imefikia mahali fulani.
Na hilo ni jambo moja linakuwa la muhimu zaidi, ni kwa sababu huwa linasaidia mwanabiashara yoyote kufahamu na kujua ni wakati upi ulio bora wa kuwekeza ile biashara ama ni wakati mgani hauko bora maybe kwenda kuweka your investment katika market, kwa sababu unaweza enda uweke ile investment yako pale hivi na tukue tuko na ile kipindi wakati pesa yetu
Aha. Mhm. Umeshuka.
imeshuka chini zaidi na imefinyiliwa sana.
Mhm.
Tunasemaga kwa lugha ya Kimombo tuko ile katika ile period ya inflation period.
Mhm. Mhm.
So unakutaka ukiwa mwekezaji unastahili ukuwe na ule ufahamu, ukuwe unaangalia yale magazeti na unapata pia ufahamu.
Mhm. Mhm.
Pia ni kabla nikuje kwako, pia kuna wale marafiki
Mhm.
unaweza pata information mingi ama maelekezo mengi from marafiki wako. Na wale marafiki huwa tunasema si lazima hata akuwa amewekeza katika ile biashara, lakini anaweza kuwa na ideas, anaweza kuwa na ufahamu zaidi, na pengine wewe ukiwa mwekezaji akuja akwambie na ungefanya hili jambo kwa hii njia ama ungefanya hii kwa kitofauti, unaweza pata kitu fulani na fulani.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Lakini Bwana Ndegwa, tunafahamu kwamba watu husema wanabiashara si marafiki, na unatuambia kwamba ni vizuri tunasoma kutoka pengine kwa wale wanabiashara ambao wamekuwa kwa ulimwengu huu wa biashara kwa muda mrefu.
Naam.
Huoni kana kwamba tunaweza kuwa pengine tunajileta ama tuna risk kwenda kwa marafiki ama watu kama wale, unaweza pewa ujumbe ambao utaweza kukupotosha. Pengine unaweza kutueleza ni kwa njia ipi ambao tutaweza kutofautisha ujumbe ambao si wa kutupotosha na ujumbe ambao ni wa kutusaidia tukaweza kuendelea katika biashara zetu, kwa sababu pia wewe ni mwanabiashara na unafahamu kwamba si wanabiashara wengi hasa marafiki zetu ambao hufurahia biashara za watu wengine zikiweza kuendelea ama kunawiri zaidi kushinda biashara zao.
So huwa tunasema hivi, jambo ambalo umelizungumzia ni la ukweli sana.
Mm. Mm.
Wengi wakati wanaona unaenda kuwaulizia yale maswala yenye yanahusiana na biashara, kwa mawazo yao wanaona competition ama wanaona umeingia katika ile space na ili ya kwamba uweze kuondoa na ili ukaweza kuingia pale, na ile information wanaweza wakakupatia pale hivi ama ule ujumbe wanaweza wakakupatia pale, mwingi ni ule watakupoteza.
Naam. Mm. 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 Mm.
Lakini huwa tunasema hivi, kuna wale marafiki.
Mm.
Unajua hata Moses, nikueleze siku ya leo ya kwamba out of marafiki wako 10, kuna yule mmoja unafahamu vema ya kwamba huyu rafiki yangu hata kukue hata ikue namna gani, yule tu rafiki atasimama naye katika hali yoyote.
Naam. Mm. Mm. Naam. Aha. Mhm. Ni kweli.
So katika biashara ifahamike pia, si kila mwanabiashara yoyote mwenye utaenda kuomba information wote ni wabaya na watakupatia ile information yenye haitakusaidia.
Naam. Mhm. Mhm.
Kuna yule tu mmoja anaona katika hiyo space, hata wakikuwa wengi, yeye haoni, hana ile mindset ya ati hii ni competition inaingia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeye anaona sisi wote wacha tuingie katika space na ili tuweze tuka serve the need yenye iko pale katika ile market.
Mhm. Mhm. Naam.
Yes.
Kwa hivyo unafikiri kwamba itakuwa ni vizuri baada ya kupatia ujumbe na pengine rafiki yako ama mwanabiashara mwenzako, unaketi chini kwanza unafikiria wazo hilo ambalo amekupatia, kisha baadaye unaweza kukaa chini na kuona kwamba ikiwa ni wazo ambalo utaendelea nalo ama ni wazo ambalo pengine tu ni la kutupa kando.
Naam. So Kenya huwa tunasema ni ya kwamba zile information, unajua wakati unaenda kugather information yote ama ujumbe wote, we mwenyewe lazima kuna ile research mwenyewe kabla hata uende uulize yule, kuna ile research yenye we mwenyewe umeweza kujifanyia.
Mm. Mhm. Mhm. Naam, ule uchunguzi.
So wakati kuna ule uchunguzi we mwenyewe umeweza kujifanyia. So wakati unaenda pale kuuliza yule rafiki yako ama yule maybe mwekezaji, utajua kulingana na maelezo ambayo atakuwa anakupatia, utaweza kujua na yale maelezo hii yananifaidi ama huyu amedivert, ananipoteza.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Ananipoteza.
Na hata bila ya kumwambia na hii ile yenye nilikuwa nataka ni kidogo ninaona kama unanipoteza, wewe mwenyewe tu utaweza kujua.
Mhm.
So tunasemanga ya kwamba ile information Ni kweli watu wengi wanataka kukaa na ile information kwa sababu they fear ile kitu tunaitaga ile competition kwa market.
Mhm. Mhm. Aha.
Na unajua kitu moja, kusipokuwa na competition kwa nini, kwa biashara, kwa biashara yoyote, unakutaka mpaka customers wamekaa na hatujawapatia ile tunaitaka freedom, sijui tunaita uhuru wao wa kuchoose maybe ile kitu yenye wangeenda watake, because sasa wakati ume flood the market, umeenda umecreate ikuwe tu ni wewe tu mwenyewe, ni Moses tu, ni biashara yake tu inafanyika katika maybe soko fulani, utacreate ile kitu tunaitaka monopoly, na ile monopoly itaweza kuja at times inakuwa very dangerous sana, ama inakuwa na uhatari wake.
Mhm. Biashara. Aha. Mhm. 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 Uhuru. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam.
Ni kwa sababu wewe unaweza hata ukae pale hivi useme kwa sababu hakuna biashara ingine ya namna hii ambayo inafanyika katika maybe area fulani ama eneo fulani,
Aha. Mhm. Naam. Eneo hili pengine. Mhm.
unaweza kuja na yale mawazo useme mimi hata nitaenda niongezee kitu fulani bei fulani, unaona, maybe tuseme kitu fulani ilikuwa inatoka pesa fulani, tuseme 200, pengine 200, lakini kwa sababu hakuna competitor mwingine pale hivi, unaweza hata ukaiwekea kwa bei ya 500, na pale hivi ule uhuru wa
Mhm. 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 Pengine 200. Aha. Mhm. Mhm. Naam. Aha. Yule mteja.
yule mteja utakuwa umempoteza kabisa, na kuna ile hali ya kumfinyilia.
Aha.
So tunasemanga at times wakati unaona ile competition kwa market, unastahili ufurahie sana, ni kwa sababu inapeana space na pia kuna ule uhuru na huwa pia ina regulate vitu mingi sana, kwa sababu mi nikiwa Musa nikijua hata nitaenda kuongeza shilingi 1 kwa product fulani, kwa bidhaa fulani, itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu najua yule mteja wangu nitaweza kumpoteza na aende kwa ule mwekezaji mwingine pale.
Mhm. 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 Kwa bidhaa fulani. Mhm. Ya, kwa mtu mwingine. Tukizungumzia tulikuwa tunazungumzia ama mtazamaji, tunazungumzia kuhusiana na pengine wewe kama mwanabiashara unaweza kusoma ama unaweza kutoa ujumbe ambao ni wa pengine kupata mafunzo kuhusiana na uongozi au usimamizi bora wa biashara za kisasa. Unaweza kutoa wapi? Na tumeona njia moja ni kupitia magazeti, vile vile tumeweza kujua tunaweza pata ujumbe kama huo kutoka kwa wanabiashara wengine au marafiki zetu ambao wanaendesha biashara kama zetu. Bwana Ndego, pengine hakuna idara ambazo zinafunza wanabiashara kuhusiana na usimamizi na uongozi kwa faida tu ya mtazamaji?
Idara zipo.
Mm,
Kuna zile tunaitaga the private consultancy, ama zile idara zenye kuna yule mwekezaji mwenye ama kuna yule mtu mwenye ako na ufahamu zaidi, ama yule mtaalamu ako na ufahamu zaidi mwenye anaweza akakuja na ukienda maybe pale kwa ofisi yake akupatie ufahamu zaidi.
mhm, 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 naam.
Pia tuna idara mingi, tuko na mashule.
Ah,
Tuko na mashule kama tuko na taasisi mingi, tuko na ma universities, tuko na colleges, na zile taasisi pia zinaweza kufunza mambo ya biashara.
mhm, mhm,
Nipeane mfano kama ile taasisi yenye mimi ni mwalimu pale hivi ya Presbyterian University.
ah, mhm, mhm,
Tuko na idara tunaitaka ni ya biashara.
mhm,
Na ile idara ukikuja ufanye kozi yoyote yenye iko related na biashara, utapata ufahamu mwingi sana ya jinsi unaweza anzisha biashara yako, jinsi unaweza weka zile mikakati yote za management mpaka ile biashara yako iweze kustahimili.
mhm, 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 mhm,
So tuko na zile taasisi zenye pia zinapeana mafunzo, na yale mafunzo yanakuwa ni ya muhimu sana, ni kwa sababu yule mwanabiashara anafikiria pengine after amemaliza hayo masomo kwa muda wa miaka 5 ataenda kuwekeza katika biashara.
mhm, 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 mhm,
I think hiyo inampatia now a space ya kufanya lile jambo.
mhm. Na pengine kuongeza, mimi naye ni mtu ambaye kwa kiasi kikubwa kando tu na kumtazamia mtu, napenda sana kutumia internet.
Yes.
Internet pia nafikiri Bwana Ndego ni mtandao ama ni nafasi nyingine nzuri sana ya kuweza kujifunza pengine masuala ya usimamizi na uongozi. Lakini vile vile nimtahadharishe mtazamaji, si mitandao yote ama Si kila mtandao, sijui nitaiita aje, si kila website ama tovuti yoyote ambayo utaitumia kuweza kujilisha na ujumbe ule na kisha ukaweza kutumia.
Mhm. Mm. Mm.
Nafikiri pia ni vizuri hata kama wewe ama mwanabiashara ama mtazamaji ambaye anatazama angependa kuwa anatumia internet kuweza kusoma, itakuwa ni vizuri akaweza kufunzwa ni tovuti zipi ambazo ni bora za kuweza kufuata.
Mhm. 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 Mhm.
Sijui unafikiri vipi kuhusiana na hilo, Bwana Ndegwa?
Hilo jambo lenye umelisema kuhusu the internet ni ukweli kabisa.
Mm. Mhm. Mhm.
Na pale tunasema kwa internet tuko na ujumbe mingi sana la biashara, unaweza ukasoma mambo mengi sana kuhusiana na ule mtandao.
Mhm. Ni kweli. Mhm. Mhm.
Na especially kuna kitu tunaitaga e-commerce.
Mhm. Naam.
Na hii kitu tunaita e-commerce ni ama ni ufanyaji wa biashara ukitumia njia ya mitandao ama hiyo njia ya internet, ya kwamba uko na mwekezaji nikiwa hapa Nakuru ama nikiwa Kenya, niko na mwekezaji ako Marekani na tunaweza wasiliana moja kwa moja, nione zile bidhaa zenye
Mhm. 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 Naam. Mhm. Anauza.
anaziuza pale hivi na niweze kuwekeza zile bidhaa na zinifikie nikiwa hapa Kenya.
Mhm.
Hiyo ndio tunaitaga kutumia hii internet ya e-commerce.
Kweli.
Hii ndio tunaweza fanya hiyo biashara.
Mhm.
Lakini tahadhari nyingine yenye iko ni ya kwamba pia tuna wale watu tunaitaga the hackers, ama wale watu wenye wanaendaga wanashika zile mitambo wakati unaenda kufanya biashara zako, okay, wameenda wame hijack kama ni zile sijui tutaziita aje, zile accounts wanaweza wakazi hijack, na ukifikiria pengine unawasiliana na yule mwekezaji mwingine pengine ako Marekani, unakuta tu ni mtu pengine hata ako Kamiti maximum prison, lakini kwa sababu huko na ile ufahamu wa ile website ulikuwa unatumia, unajipata umeshaingizwa katika mtego na umeweza kupoteza pesa zako, umeweza kupoteza mpaka bidhaa zako na vitu mingi.
Mhm. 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 Aha. Naam. Mhm. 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 Aha, aha. Mhm. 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 Mhm.
So njia moja ya kutofautisha ni ya kwamba kuna zile website ama zile nini za kutumia internet, kuna zile zinakuaga na alama tofauti.
Mhm. Mhm.
Kuna ile inakuaga iko certified, iko verified.
Mhm. Verified. Mhm.
Na hiyo kitu yenye inakuwa iko verified, ukiangalia pale kwa hiyo website kuna kuaga imekuwekea kuna alama fulani inakuwa imekuwekea pale hivi.
Mhm. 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 Mhm.
Mara mingi inakuaga ni ya rangi ya sijui tutaita samawati.
Samawati. Aha, blue.
Ile blue inakuwa imekuwekea pale.
Aha.
So ukienda kwa ile website unajua ile hata yule wale hackers wenye huwa anaweza kutoa zile information pale hawezi wakaweza wakafikia.
Aha. Mhm. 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 Aha.
Lakini zingine zenye huwa watu tu wanaenda tu wanaingia, hiyo mimi nataka niambie mtazamaji mwenye ananiangalia pale, hiyo utakuwa una risk fedha zako, utakuwa una risk kupoteza vitu mingi, na pia kupoteza mpaka hiyo akaunti yako yenye unatumia wewe mwenyewe, kwa sababu anaweza pia jua mtu amekuwa akona watu wengi katika ile space, na ameona pengine part of ya wale watu wenye wako katika ile space ni watu wa maana zaidi.
Aha. Mtazamaji. Aha. Mhm. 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 Mhm.
So kitu moja atakufanya yeye mwenyewe mwenye ulikuwa unatumia ile account kwanza make hata usikuwe na ile access, then anakuja na kuwa nao ana fake.
Mhm. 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 Naam.
Sasa ni Moses, ana fake kuwa Moses, na mnakuwa mnawasiliana na unakuta pale hivi unapoteza vitu mingi sana.
Mhm. Mhm. Naam, mtazamaji, natumai kwamba hata kama wewe ni mtu ambaye utapenda kutumia internet, umeweza kujua kutoka kwa mtaalamu wetu Bwana Ndegwa ni mtandao upi ama ni tovuti ipi ambayo itakuwa ni nzuri ya kutumia.
Mm.
Nikiangalia muda wangu, utaturuhusu mtazamaji tukaweza kuchukua pumziko fupi. Kumbuka unatazama Faraja TV, kipindi ni Safu ya Biashara, na katika kipindi tunaye mhadhiri ambaye ni Henry Ndegwa, anatusaidia kuelewa kuhusiana na mada yetu ambayo ni usimamizi wa biashara za kisasa. Usiondoke, tutakuwa tunarejea na mengi. Mitandao yetu ya kijamii ni Faraja TV Kenya Facebook, na kupitia nambari yetu ya simu 0703 339959. Tunarejea baada ya muda mfupi.